Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili Disemba 11, 2022, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kurugenzi Football Club, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Ikumbukwe Yanga ndiyo bingwa mtetezi wa kombe hili la FA. Kwa hiyo kwa upande mwingine anaanza kutupa karata yake siku ya leo akiwa nyumbani dhidi ya Kurugenzi kutokea Simiyu inayoshiriki ligi daraja la pili. Mapema tu tumeweza kuishuhudia Azamu ikishinda bao 9, tumeweza kuishuhudia Simba Sports Club ikiifunga Eagle bao 8-0. Kwa hiyo ni muda wa bingwa mtetezi wa kombe hili Yanga Sports Club naye kutanua mbawa zake ama kutanua makucha yake mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kurugenzi Football Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kushinda goli nyingi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kurugenzi Football Club, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya Kurugenzi Football Club. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kujinoa, kimeweza kujifua kwa ajili ya kutoa burudani safi, kwa sababu wanaanza ratiba rasmi kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kusonga hatua ya 32 bora ya mashindano haya makubwa ya Azam Sports Federation Cup. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi akisaidiana na kocha msaidizi Cedric Kaze, ambaye siku ya leo Kaze ndiye atakokuwa kwenye benchi, huku kocha anaofahamika kwa jina la Nabi akimalizia adhabu yake. Basi hiki ndicho kikosi cha kwanza cha kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Kurugenzi Football Club. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao Yanga Sports Club wanapenda kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa Abu Twalibu Msheri. Hii ni kutokana na Djigui Diarra kumpisha golikipa huyu naye pia aanze kucheza cheza mechi, kwa sababu yeye anatumika sana katika ligi na katika mashindano mengine makubwa. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jumaa Shabani Soda ya Bemba, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza David Bryson. Kwa upande wa namba 4 atakwenda kucheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Bacca, huku namba 5 atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto le kapteni. Lakini viungo wa juu wawili kama ifuatavyo: nambari 6 atakwenda kusimama Zawadi Mauya, huku namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Lakini nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison, huku namba 10 ni Stephane Aziz Ki, 11 atakwenda kusimama Tuisila Kisinda. Lakini kwa upande wa striker atakwenda kuanza Clement Mzize, huku Mayele akiwa katika bench. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kurugenzi. Hebu nenda eneo la comment ka comment kwa booster hii ya Yanga. Je, Yanga atafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.